Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mpendwa popote ulipo, na kusalimu katika jina safi la Bwana wa mabwana Yesu Kristo ali hai. Na kabla ya hatua yote ile kwenda zaidi, hebu tuweze kupata ombi. Utupendaye mfalme usiyeshindwa, kabla sijaendelea na kutamka lolote na tubu dhambi, naomba napotoa mkanda huu kuhusu nani kamroga haswa Muhammad ibn Abdullah, nipe pumzi nisitamke mimi nikaonekana, bali nionekane wewe. Lengo liwe ni watu kutoka kwenye giza ambalo limekuwa kubwa mno, wakikiri kwamba Yesu wewe ndiye nuru ya ulimwengu. Mtazamaji, mpe ufafanuzi mzuri, maana bila wewe hatuwezi sote kwa jumla. Asante kwa kusikia, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Mie wako Ismail Said. Mwendelezo huu wa sehemu ya tatu nitautoa katika ama meupa kichwa kinachosema nani aliyemroga Muhammad ibn Abdullah. Tashangaa, lakini hutashangaa kwa sababu wajua pamekuwepo na uvumi mkubwa sana ambao hakika mi hupenda tusiuchukulie kuwa ni wa mzaha. Baadhi ya watu wakiwemo Waislamu wengi, pengine Wakristo wamegurika upande huo, wanajua kwamba Muhammad kweli karogwa. Samahani, wengi Waislamu wa dhehebu la Sunni wote, takriban wote wanakubali Muhammad karogwa. Ama upande wa Shia wanasema hawezi akarogwa, lakini hatuwezi kuwanyima Sunni haki yao ambayo hadithi ama hizo hadithi zinazosema hivyo wamezithibitisha kuwa ni sahihun. Hatuwezi tukawanyima haki yao, na sisi tunakubali ni sahihi. Naam. Sasa lengo, naomba angalia uadui huu kati ya Waislamu na Wayahudi ulivyojengwa kwa namna nzito mno, kiasi cha kwamba anayeweza kuutatua ni Yesu Kristo kutumia watu wake, tufichue yale yaliyojificha katika vitabu, viwe vidogo vikubwa, ndipo watu wenye akili zilizosalimika na kasumba wajue kweli hawa marafiki zetu Waislamu wana uhodari mkubwa wa kuyatunga yakatungika, wakayafanya kuwa sahihi na yakakubalika miaka nenda miaka rudi, na vitabu vikaandikwa na watu wakasoma, na wasiotaka kujua zaidi wakayathibitisha. Hapo ndipo Yesu atatumia mlango huu kuwatoa watu kwenye giza na milango mingine. Sasa swali la msingi, hivi Muhammad karogwa na nani? Kwanza, naam, karogwa, sawa. Karogwa na nani? Maana kwa muda mrefu Wayahudi. Sasa twende katika maandishi ama maandiko. Kwanza nisome sura ambazo zitatuongoza ndani ya Qur'ani, maana shaomba Jehova amenipa pumzi. Hebu tuombe kwanza. Wacha nisome hizo sura. Sura nitakazosoma ni Qur'ani sura 113, 114. 113, 114. Inaitwa Suratul Falaq na Suratul Nas. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wanavyopenda kusema hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, wanazidi kusema hivyo. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Nishamaliza hiyo 114. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Na zingine aya nitakuja kuzimega. Sasa naomba tafadhali, somo hili si kwamba hulijui, Walijua, walifahamu. Nitalitoa somo hili kutoka katika Fathul Barri. Fathul Barri hii hapa, hii Sharh Sahih Bukhari, yani hii ambaye imesherehesha hadithi za Bukhari, ambaye imeandikwa, ambaye lile Hafidh Ahmad ibn Ali ibn Hajar, nafikiri maarufu sana. Na nitatoa hapa katika juzu ya ngapi? Juzu ya 10. Nitatoa hadithi hapa ukurasa wa 303, 304, 305, 306. Nitatoa hapa. Vile vile nitachungulia katika kitabu kinaitwa Ashifa. Kitabu hiki kinaitwa Ashifa ambacho bitaarifu huquq Mustafa, kimeandikwa na Imam al-Muhaqqiq anaitwa Al-Qadhi Iyadhi. Huyo bwana kamtetea Muhammad kweli kweli. Wakumbuka mkinukuhumu mambo ambayo ukisema Muhammad alikuwa mweusi unauawa. Wakumbuka mkanda kama hujauchungulia uchungulie. Ukimtukana Muhammad unauawa. Kusema tu Muhammad alikuwa mweusi wauawa. Nafikiri mkanda upo unaujua. Nitaangalia hapa katika kitabu hiki katika ukurasa huu, uko wapi ukurasa wenyewe? Ukurasa wa 509, 508, 509. Nitachungulia humo ndani. Vile vile nitachungulia katika Qur'ani ya tafsiri ya Al-Farisi. Imezeka zeka hii Al-Farisi, na hii pia ni ya Al-Farisi, lakini hii ni chapa ya 8. Chapa ya 8 waijua. Yamo maneno nitagusia gusia ambayo hayamo katika hii chapa hii. Nadhani hapo kufikia hapo nimeeleweka. Sasa swali tunaanzia hapa kwa hadithi ya mke wake Muhammad Aisha radhiyallahu anha katika babu sihr. Sasa hii hadithi inapatikana katika juzu hiyo hiyo ukurasa wa 297, babu sihr. Anasema kwanza ananukuu ile aya ya Qur'ani sura ya pili aya yake ya 202, wa qawlihi ta'ala wa qawlihi Allahi ta'ala wa qawli Allahi ta'ala walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hiyo ndo aya ambayo ameinukuu hapo, lakini mimi sitaki kuisoma hiyo maana sasa mlango huu unazungumzia uchawi. Anasema huyo mke wake Mtume Muhammad Aisha ambaye alikuwa na balaa zake, hadathana Ibrahim ibn Musa, amenihadithia. Naanza kuitoa hadithi kwa wapokeaji. Hadathana Ibrahim, amenihadithia Ibrahim ibn Musa. Akhbarana Isa ibn Yunusa, amenipa habari, ametupa habari Isa ibn Yunusa an Hisham, kutoka Hisham, an abihi, kutoka babake, an Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha anasema sahara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alirogwa, rajulun, na mwanamme ama na mtu, min bani Zuraiqin, min bani Zuraiqin, yuqalu lahu Labid bin al-A'sam, ndio jina lake, anaitwa Labidun mtoto wa A'sam. Hicho ndio kipengele nitakachokifanua baadaye. Kwa muda mrefu pamekuwepo na uvumi na sarakasi za kuwasukumizia Wayahudi na kuwaonea Watu wanaweza wakashindwa, kwani huyo Ismaili imekuwaje? Mbona ni kama anatetea Wayahudi? Kwani kuna nini? Si watetee Wayahudi, tuwape Wayahudi haki yao. Hata Qur'ani yenyewe inakubali kwamba walifadhilishwa, wacha vituko vyao wanavyofanya, sisi hatuwezi kataa. Nafikiri huko sheria hakuna haja kurudi huko. Sasa nini lengo? Kabla sijatoa ufafanuzi uchawi, maana mada husika waijua, ushaisikiliza. Kwanza nielezee kitu, naomba niwe radhi kwamba Wayahudi ndio waliomroga Mtume Muhammad bin Abdullah, si ukweli. Katika hadithi hii sitaki kuisoma kiharaka haraka, kuna kipengele nimekusudia kinachosema rajulu min bani Zuraiqin, huyo aliyemroga Mtume ni mwanaume katika kabila la Bani Zuraiqi, yuqalu lahu Labid bin al-A'sam. Sasa ukisoma vitabu vingi, hadithi nyingi, wafafanuzi wengi wanasema huyo bwana alikuwa ni Myahudi. Huu ni uongo wa wazi, na kama umewahi kusikia mtu anasema hivyo, huyo ni mtu hajui ama pia kagafilika. Na mtu anaweza akazungumza kwa kugafilika. Hakuwa Myahudi. Myahudi hakumroga Muhammad, ni ubunifu unabuni kuleta chuki. Sasa wacha niulize kwa haraka ndio nifafanue. Anasema wa Banu Zuraiq, na hii hawa Bani Zuraiq ambaye huyo bwana Labidu ametoka na anasibishwa kwamba ndio kamroga Muhammadi, bathu min answari mashuhuru min al-Khazraj, wao ni katika tumbo, maanake ni katika kabila ya Bani samahani, ni katika watu katika kabila ya Waanswari wenyeji wa Madina, mashuhuri min al-Khazraj, tena mashuhuri katika kabila ya Khazraj. Madina palikuwa na makabila makubwa mawili, nao makabila lilikuwa kabila moja ambalo lilitoka Yemen. Nataka nikamate hapa, lilitoka Yemen ama Yaman mlivyozoea, ambao walikuja na babu yao haso walikuwa wanajulikana kwa jina nani? Bani Qaila. Bani Qaila ndio walikuwa wanajulikana. Wakaja sasa katika kuzaa wakagawanyika, wakawa makabila mawili, Khazraj na Aus. Sasa ili Khazraj, huyo bwana Labid alikuwa katika ilo kabila. Twende. Wakana baina kathiru min al-ansar wa baina kathiru min al-yahudi qabla al-islamu halifun wa ikhahun wa waddun. Lakini hii kabila ya Khazraj walikuwa ni marafiki sana wa karibu, wana upendo, wana mahusiano mazuri wao Khazraj na Wayahudi. Maana Wayahudi walikaa pale Maka, Madina. Maka walikuwepo wachache, lakini Madina walikuwa wengi. Wakumbuka au baada ya kufukuzwa katika vile Yesu alivyokuwa ametabiri, wakafukuzwa, wakakimbia kimbia, wakajikuta wako pale Madina. Kwa hivyo hawa Khazraj walikuwa na uhusiano mzuri na Wayahudi kabla Muhammad hajakuja pale. Historia kidogo hiyo ndogo nagusia hiyo pate, si kwamba hujui. Falamma jaa alislamu, lakini Uislamu ulipokuja, wadakhala liansaru fihi, wale answari sasa wale Khazraj na Aus wakaingia katika Uislamu. Tabarra'u minhu, sasa wale ambao sasa Wayahudi wakawa sasa utengano ule wakaanza kutokezea. Waqad tabayyana liwaqidhu, huyo bwana mmoja Liwaqidhi ambaye ni msomi sana amebainisha mambo hayo katika mwaka huo. Amebainisha huyo bwana. Naam. Nafikiri point kwanza kabla sijaendelea, ushaelewa huyo bwana anaye aliyemroga Muhammad hakuwa Myahudi, alikuwa Mwarabu katika kabila la Bani Zuraiq ama Khazraj. Nao Khazraj ndiyo Waarabu wa kwanza kutoka Madina kwenda kusilimu kule Maka mwezi wa Oktoba mwaka wa Na samahani, mwezi wa Oktoba mwaka wa 620. Kumbuka Muhammad anajitangazia utume mwaka wa 610, 610 AD. Mwaka wa 620 Waarabu walikuwa na tabia, Waarabu wote waliokuwa maeneo ya Uarabuni walikuwa na tabia kwenda kuhiji pale Makka hata kabla ya Uislamu. Walimu wamezungumzia hilo jambo. Sasa kabila la kwanza la kutoka Madina kwenda kusilimu walikuwa na hilo kabila la Khazraj kutoka Madina. Walipofika Madina kwenda kuhiji wakapiga hema zao, na hawa Khazraj na Aus walikuwa na ugomvi muda mrefu. Ugomvi. Muhammad alipoingia pale ndiye akajaribu kurekebisha, lakini wakati mwingi ulikuwa ukizuka hata wakati wa Muhammad mwenyewe, na ushahidi upo, tutauona zaidi katika historia ya Muhammad. Sasa naomba tufuatane vizuri uelewe mkurando huu ambao umeundwa kwa namna ya ujanja ujanja. Walipokwenda kule kuhiji mwaka wa 620 Oktoba, wakapiga hema lao pale, hema zao. Muhammad katika pilika pilika zake, maana sasa dawa yake imekuwa imenoga, akaona hema akawatembelea. Sasa hapa nataka kuelewa kwa nini aliwatembelea. Khazraji hawa wanaotajwa walikuwa ni yani Abdul Muttalib babu yake Muhammad, Abdul Muttalib babu yake Muhammad, mamake anatoka sehemu, ametoka katika ametoka katika huo ukoo wa Khazraj. Sasa umeona muunganisho? Kwa hivyo si kwamba walikuwa hawana uhusiano. Kwa hivyo hata yule aliyemroga Muhammad ametoka katika ukoo wa bibi yake, yani maanake mzaa nani? Mzaa bwana Abdul Muttalib. Tuko pamoja? Kama sijakosea, naona ukweli. Kama nitakuwa nimesahau, mimi napenda kukumbusha, lakini nakupa kitu ambacho kwamba kitakusaidia. Sasa Muhammad akawasilimisha watu wale waliokuja pale hija, ndio karudi. Point yangu hapa haikuwa kwa mambo mengi, nimeweka haraka haraka ujue yule aliyemroga Muhammad hakuwa Myahudi, alikuwa ni Muarabu na walitoka Yemen. Hebu kidogo kabla sijaendelea zaidi, utaniwea radhi ni nukuu maneno ambayo unayajua katika chapa ya 8. Naomba uwe mvumilivu, ndipo tufanye uchambuzi katika sura na aya kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye hai. Chapa ya 8 ukurasa huu hapa wangapi? Ukurasa maneno mengi, lakini tunaya radhi nisome machache tu, angawa pia ni mengi. Ukurasa wa 977, chapa ya 8 ukurasa wa 977 kwa hii tafsiri ndio nayo. Hadithi hii ya kuthibitisha kwamba Muhammad amerogwa, wanasema hivi, anasema, wacha ni yanukuu. Kadri historia inavyohusika ukweli kuwa kiasi fulani cha athari ya uchawi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hakika iliyothibiti, na kama kwa ustadi wa ubishi una huko ni kurefu sana, nataka nianze wapi? Huko nitakupata. Limesimuliwa jambo hilo la kwamba Muhammad karogwa kabisa. Taratibu ndio naanza kabisa. Bukhari, Muslim, Nasai, Ibn Majah, Ahmad, Abdurrazzaq, Humaid, Baihaqi, Tabarani, Ibn Isad, Ibn Maruduya, samahani, Ibn Maruduya. Unajua ukisoma hizi herufi za Kiarabu ukisoma katika Kiswahili utajitamkia vitu vya kwako, na wengi hawajajua hilo. Kwa hivyo lazima utamke ukiwa na makini. Ibn Abi Shuaiba, Hakim, Abd Ibn Humaid na muhadithina wengine toka kwa Bi Aisha ambaye kasema mume wake karogwa. Taratibu, kuna vitu nataka kufafanua zaidi. Bin Arqam anaitwa Zaid bin Arqam, Ibn Abbas kupitia silsila nyingi mno, kiasi kwamba jambo lenyewe limefikia hali ya ufululizo kamili, japokuwa kila hadithi yenyewe ni ripoti kamili. Manake nakubali kweli Muhammad karogwa. Hapa anatoa maelezo ya tukio hili ambayo yanatokana na hadithi hizi. Tutoe maelezo ndio sasa tuchungulie chungulie tupate jumlia. Baada ya mkataba wa Hudaibia, maelezo anatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporejea Madina, ujumbe wa Wayahudi toka Khaibar ulifika Madina katika mwezi wa Muharram mfungo 4 mwezi wa 7 Alhijiria, na ukakutana na mchawi mashuhuri Labid bin Asam ambaye alikuwa ni wa kabila Bani Zuraiq. Tumeelezea. Wakamwambia, unayajua vizuri aliyotufanyia Muhammadi, tumejaribu sana. Wayahudi eti Wayahudi wanamwambia, tumejaribu sana kumroga lakini hatukufanikiwa. Sasa tumekujia wewe, kwani wewe ni mchawi mkubwa zaidi kuliko sisi. Huyo bwana katika kabila ambalo ni la jamaa yake Muhammad. Nataka sasa tuangalie point, hakuna haja kwenda mbio, maana ushaelewa huyo Labid ametokana na ukoo na jamaa zake Muhammad. Akikaa kule Madina, Wayahudi wanasema bwana, sisi tumeshindwa kumroga. Ina maana Wayahudi hawana uchawi, pengine walikuwa wanakopikopi tu wakaona sisi si wachawi bwana. Sasa tuchukulie point number 1, hawakumroga. Tuchukulie sasa hivyo, ina maana Wayahudi hawana uchawi. Wakamwendea jamaa yake Muhammad, kabila la jamaa yake Muhammad, wakamwambia bwana, wewe ni hodari mchawi bwana. Hebu fanya vimbwanga mbwanga haraka. Tunaendelea. Mashuhuri. Aha. Unayajua vizuri, tumekujia wewe, kwani wewe ni mchawi mkubwa zaidi kuliko sisi. Pokea hizi sarufi tatu za dhahabu, katika mapokezi mengine dinari, na mtupie uchawi wa nguvu Muhammad. Wakati huo kulikuwepo na mvulana wake, yani lazima nataka uelewe ndugu yangu, ugomvi huu unatoka wapi? Lazima yani Waislamu wamechukia Wayahudi kiasi ambacho hata hakifai kusema kweli. Yani kila sehemu ambayo kuna kama kitu kibaya kibaya, Wayahudi. Wayahudi. Si hivyo. Haya. Mvulana wa Kiyahudi, kulikuwa kuna mvulana wa Kiyahudi kama mtumishi katika nyumba ya Mtume. Kwa kumdanganya na kumshawishi waliweza kupata kipande cha kichana cha Mtume kikiwa na nywele zake chache. Uchawi wenyewe ulifanywa juu ya nywele hizo pamoja na maneno ya kitana, pamoja na meno ya kitana hicho, yani kichana. Baadhi ya hadithi zasema kuwa Labidi mwenyewe ndiye aliyefanya uchawi huo. Unaona sasa? Waswahili wanasema ukiwa mwongo bwana yeye usiwe msahaulifu. Pale wamempenyeza Myahudi, kijana wa Kiyahudi, wanasema lakini Myahudi hapa hahusiki, ni Labidi mwenyewe alikwenda. Haya, sasa ndio elewe na wajua. Na zingine zasema kuwa dada yake huyo, dada yake Labidi alikuwa mchawi kumshinda yeye. Yani huu mlango wa Hazraj ambaye babu yake Abdul Muttalib ana uhusiano kule, Mtume Abdul Muttalib ana uhusiano mkubwa kule, ndio ulikuwa na wachawi wa kushindana. Maana Labidi mwenyewe alikuwa ni mkubwa zaidi, ana uchawi mkubwa. Hadithi nasema hapana, dadaka alikuwa hodari zaidi. Na kumbuke Abdul Muttalib katika historia ya Muhammad aliwahi kumwendea mwanamke Madina, mchawi mkubwa, tutafika huko. Alikuwa yani, tushafika huko tayari. Alikuwa mchawi kumshinda yeye, na Labidi akachanganya ujuzi na manuizo yao wote wawili. Hata hivyo Labidi akaweka zinguo hilo la uchawi chini ya jiwe, juu ya sakafu, chini ya maji, ndani ya kisima cha Bani Zuraiki kijulikanacho kwa jina la Dharwan au Dhi Arwan. Baada ya kuliweka zunguo hilo katika kalala za mtende dume, Ilichukua mwaka mmoja kamili kwa hapa ndipo nataka elewe nukta. Kamili. Ilichukua mwaka mmoja kamili kwa uchawi huo kuonyesha athari yake juu ya mtume. Hapa nitapafafanua kutumia Ashifa. Kuna kitu kimefichwa cha mwaka mzima. Ni wewe radhi, tuendelee. Katika nusu ya pili ya mwaka huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kujihisi kama vile si mzima. Siku 40 za mwisho wa mwaka huo zikawa mbaya zaidi, lakini athari kubwa kabisa iliyosababishwa na uchawi huo juu ya mtume ilikuwa ni kuondoa tu kukonda, yani alikonda mtume. Katika hali hiyo ilikuwa ikimjia hisia kuwa alikuwa ameshatenda kazi fulani ambapo kwa hakika alikuwa hajaifanya. Alihisi kuwa alikuwa ameshawatembelea wakeze. Yani hapa maana alikuwa na wengi, alikuwa na wengi. Sasa anajihisi kwamba maana watumia lugha ya kutembelea, maana akashawapatia haki yao ya ngono, lakini hapa anatumia kutembelea. Anakaa hivi ni kama anaona huko nshamaliza, huko nshamaliza, huko nshamaliza, akagutuka, wanamwambia hujamaliza. Uchawi huo. Akihisi kuwa amekuwa kwake tu ameona kitu, ameshawatembelea wakeze ambapo ilikuwa bado hajawatembelea. Na wakati mwingine akihisi kuwa ameona kitu fulani ambapo kwa kweli hajakiona. Mtume anahisi ni kama ameona kitu fulani lakini hajakiona. Hayo maneno yangepatikana katika vitabu vya Kikristo. Nataka nikwambieni, Wakristo atungemeza maji, Ukristo ungekuwa umekwisha. Kweli, tungepitia wapi? Lakini ya kwao wanayavalia miwani ambayo hata ukimtizama uso humuoni. Tuendelee. Kinachomtokea zake zilikuwa zinafaha, akihisi kuwa ameona kitu fulani ambapo kwa kweli hajakiona. Athari hizo zote zilikuwa na nafasi nafsini mwake tu mno, kiasi ambacho watu hawakujua nini kinachomtokea nafsini mwake. Pana hatari. Yaani wewe ndio unajua hapa mimi hivi ninavyofanya hivi, sijui nafanya nini, lakini watu hawajui. Ina maana watu wote walikuwa wanajua hichi amefanya ni wahai, hichi amefanya ni wahai, huo amefanya ni ufunuo, lakini unajua hapa no. Tuendelee. Najua hapa Waislamu ndio hawataki, wasema huyu jamaa katwe kichwa. Kwani mimi ndio naandika? Ama kuhusu wadhifa wake wa utume hamna cha kupotosha. Sasa angalia, mtume alikuwa hajui anafanya nini, ajui katenda nini. Vipi tena hapo mnataka kudanganya kwamba katika utume wake hakujua mwaka mzima? Kupotosha cha kusumbua au ubabaifu uliotokea katika kutekeleza kazi na majukumu yake. Hamna hikaya yote isemayo kuwa katika kipindi hicho alisahau aya yoyote ya Qur'ani au alisoma aya yoyote visivyo. Ziko hadithi nyingi mtume akisema alisahau aya fulani, anasikia sahaba anaisoma, anasema amrehemu fulani amenikumbusha aya ambayo nilikuwa nimeisahau. Sasa mbona mnaficha nini hapa? Isemayo kuwa hakika vipindi hivyo alisahau aya yoyote ya Qur'ani au alisoma aya yote visivyo au kukengeuka lao kidogo katika mafundisho yake katika mikutano na hotuba zake, au kusema kuwa neno fulani ni wahai ambapo halikuwa wahai, au kukosa hata sala moja ya faradhi. Na udhu billahi, kama jambo lolote kati ya hayo lingemtokea, kungetokea vurumai na bara Arabu yote engejua kuwa yule mtume ambaye hamna nguvu iliyoweza kumshinda amewezekana kwa uchawi wa mrozi. Lakini ukweli ni kwamba shughuli zake za utume katu hazikuathirika hata chembe. Ni katika maisha yake ya binafsi tu ndiyo
Ya binafsi tu ndiyo
Aliendelea kuhofu baada ya kuhisi athari ya uchawi. Mwishowe, niwe radhi, mwishowe siku moja alipokuwa sasa, angalia hapa nilikuwa nataka nimalizie, uelewe kwa nini. Mwishowe hapa nitapasoma kwanza, uwe mvumilivu. Mwishowe siku moja alipokuwa katika nyumba ya Bi Aisha, mara kadhaa alimuomba Allah amsaidie, akapata usingizi au alisinzia katika hali hiyo, na baada ya kuamka akamwambia Bi Aisha kuwa alichomwomba Mola wake alimbainishia. Bi Aisha aliuliza, ni nini hicho? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu, watu wawili wanaume. Sikiliza vizuri, watu wawili wanaume, yani malaika katika umbo la wanadamu. Ayo ni aya, malaika ni mabana ameweka hapo. Yani malaika katika umbo la wanadamu walinijia, moja alisimama upande wa kichwani na mwingine upande wa miguuni wa kitanda changu. Mmoja aliuliza, sikiliza tena, malaika Muhammad anasema watu wawili. Mwenye kutafsiri hapa katika bracket akasema ni malaika. Sasa kama ni malaika, sikiliza mjadala. Mmoja aliuliza, wamesimama kichwani, miguuni. Mmoja aliuliza, kimemsibu nini? Kimemsibu nini? Mwingine alijibu kuwa amefanyiwa uchawi, kisha akauliza kuwa ni nani alimfanyia hivyo? Jibu likawa Labidi bin Asam ndiye mchawi. Aliuliza, katika kitu gani ulifungiwa uchawi huo? Yani malaika wameshuka kwamba Mungu amemjibu, lakini mmoja hajui, lakini mmoja ndiye anajibu. Jibu likawa kwamba ulifungwa katika kitana na nywele ndani ya kalala la mtende dume. Akaendelea kuuliza kuwa vitu hivyo vilikuwa vimewekwa wapi? Jibu lililotolewa lilikuwa kwamba vimewekwa chini ya jiwe kwenye sakafu ya kisima kiitwacho Dhi Arwan au Dharwan ambacho ni cha Bani Zuraiq. Akauliza, pafanywe nini kuhusu jambo hilo? Mwingine akajibu kuwa kisima hicho kikaushwe na kisha vitu hivyo vitolewe hapo chini ya jiwe. Yaani malaika wameshuka, wametumwa na Allah, wanaambia hapa hakuna ujanja, watu watahusika, wachimbe hicho maji yote, kisima kikauke, hivyo vitu vitolewe. Baada ya hapo Mtume alimtuma Saidina Ali, Saidina Ammar ibn Yasir na Saidina Zubair, masahaba wawili wa kabila la Bani Zuraiq. Saidina Jubair ibn Iyas mwenyewe alikwenda huko pamoja na masahaba kadhaa. Maji yaliondolewa na hilo kalala likachukuliwa, ndani yake pamoja na kitana na nywele kulikuwa na uzi wa upindi wa mshale ambao ulikuwa na mafundo 11 na sanamu kinyago ya nta iliyoshindiliwa na mafundo hayo, samahani, iliyoshindiliwa sindano kadhaa. Jibril alikuja na akamwelezea Mtume asome Muwadhatain. Wacha nimalizie hapa. Sasa Jibril alikuja akamwambia, baada ya maji kufukuliwa, akamwambia soma zile sura ambazo nimezisoma mwanzo wa tukio. Qur'ani sura 113, 114 ndipo akazisoma baada ya vituko vyote hivyo. Angalia kisa kizima wakijua, lakini vizuri uzingatie kwamba je, swali linakuja kwanza hapa tujiulize. Lakini kabla tujauliza, kumbuka ndipo kuna sahaba mmoja hizo hakuzitia katika Qur'ani yake, alizikataa akasema hizo aya si sura za Qur'ani. Anaitwa nani huyo? Huyu hapa anaitwa miongoni mwa hizo, swala la kwanza nasema Abdallah bin Mas'udi alikataa akasema hizo si Qur'ani, na walimu wameelezea. Sitaki kwenda mada hiyo, na nimekuletea hii wala usisahau kichwa changu. Wayahudi wamesingiziwa, lakini kwa kweli kalia mrogo shamjua. Sasa ile ya kusema katika hadithi nasema kwamba Muhammad alikuwa na uchawi miezi sijui 4, miezi 6, mwaka mzima. Huyo bwana Ashifa huyu amemtetea sana Muhammad kama nilivyotangulia, lakini katika kumtetea kwa hili alishindwa. Ili anasema hivi, anasema yajuzu alayhi kali anwari li anasema nini? Fi amr labasa wa innama sihru marad min al amradhi. Sasa ile kuangalau linauma, lakini anasema uchawi bwana ni kama uchawi ni ugonjwa katika ugonjwa mwingine. Uchawi, mtume wa Mungu. Sasa huyu anapamba anasema uchawi ni kama ugonjwa katika magonjwa mengine, inaweza kumpata Muhammad. Yajuzu alayhi kali anwa'il amradhi, ni kama sehemu kama miongoni mwa magonjwa mengine. Mimma la yankiru wala yanqadahu fi nabuwatihi, yani wanajaribu kupamba kwamba uchawi ni kama magonjwa. No. Uchawi si kama ugonjwa mwingine. Kwa hivyo kwa namna hiyo kwamba sisi hapa ndipo mumeelezea mambo mengi, lakini kidogo tuangalie Qur'an inasema hivi. Ni Qur'an sura ya 20 aya yake ya 69. Qur'an sura ya 20 aya yake, nikimalizia kisa hiki, aya yake ya 60 na 66 inasema hivi. Aha, kuna kipengele kinasema wala yuflihu sahiru haithu ata, wala yuflihu sahiru haithu ata. Akitafsiri anasema wachawi, oh samahani, wala wachawi hawafaulu, wala wachawi hawafaulu, hawafuzu popote afikapo, wala mchawi hafaulu, hafuzu popote afikapo. Wala tuflihu sahiru haithu ata. Qur'an nasema mchawi huwa hafaulu, hawezi akafanikiwa. Wale wachawi walifanikiwa, ule mchawi alifanikiwa kumroga Muhammad ama hakufanikiwa? Kama alifanikiwa, hii aya inasema mchawi hawezi akafanikiwa. Yule mchawi kamtia uchawi Muhammad mwaka mzima, anafikiria amekwenda amefanya hivi, hajafanya, kafaulu hakufaulu. Je, swali, wakati huo munatuambia kwamba ukisoma Qur'ani sura fulani inaweza ikakukinga na uchawi. Hivi Muhammad alikuwa hajui Qur'ani? Hiki kisa kimetokea wakati Qur'ani Suratul Baqara ilikuwa haijashuka, na ndani ya Suratul Baqara sura ya pili kuna Ayat Kursi ambayo mnatuambia Waislamu ukisoma hiyo Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wacha nikusomee vizuri nikwambie, makabla sijaisoma nafikiri, lakini nitakuelezea maana nimepata huo mkanda. Mnatuambia ukisoma hii uwezo ukapatwa na jambo baya, na wanasema hii ndio kinga madhubuti. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Endelea kusema wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardi wal arda wala yu'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Ukisoma hiyo aya ni sura ya pili aya yake ya 55, wanakwambia Waislamu tena kwa tashdidi, wallahi utalala raha mstarehe, shetani hata kudhubutu, mchawi hata kuweza kukulinda. Hivi Muhammad hakuijua? Wewe unaijua sana kuliko Muhammad. Hiyo unaijua sana kuliko Muhammad. Haya, mnaposoma huko hakuna majini huko, na si uchochezi, ndio kweli. Huko mkisoma hivi hakuna. Unajua Abi Hurairata, bingwa wa hadithi upande wa Sunni, hii aya alikuwa haijui, alifundishwa na jini na shetani Ibilisi. Hii na huo mkanda nimeutoa katika channel hii, uangalie. Abi Huraira anafundishwa na Ibilisi aya hii, Allahu la ilaha illa huwa. Abu Huraira alikuwa hajui, ndio Muhammad akawa anamwambia, unamjua nani huyo alikufundisha? Akasema ukweli lakini muongo. Yani Muhammad anamwambia Abu Huraira, huyu aliyekufundisha hiyo aya ni mkweli na ni muongo. Nani? Akaambiwa ni jini, ni Ibilisi. Sasa wewe ukituambia tukisome tahifadhi, Muhammad alikuwa haijui. Jamani Waislamu, akimalizia, kwa nini msiache hasira? Kwa nini msiache ghadhabu? Hivi amuone kwamba mmezoea vibaya kutukana na ya kwenu ni mazito? Mnaonaje mwondoke katika hali ile mliozaliwa nayo, murudi tufundishane neno la Mungu ali hai. Sikutaka kugusia jambo hili, lakini kuna bwana mmoja alinishangaza sana, na kwa sababu yuko Bongo, naomba wainjilisti na walimu walioko Bongo mumshughulikie. Mimi niko Kenya. Anasema sitamtaja jina na si kwa sababu ya uoga. Namalizia, huyo jamaa amenishangaza sana. Ni msomi, sijasema si msomi, na marumbano yake makubwa, hasira zake kubwa anazielekeza kwa mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa Muislamu akamkubali Yesu Kristo. Huyo mtumishi kwa sababu yuko katika zizi la Yesu Kristo nitamtaja, anaitwa Meshak Salum Omar kama sijakosea. Meshak Salum. Sina nambari yake. Nikibahatika kuipata nambari ya mtumishi wa Mungu huyo Meshak Salum nitafurahi, naweza tukaanza kuchat kidogo. Meshak alielezea kwamba hiki kitabu Sihru Haruta wa Maruta kinafundisha uchawi na ndani yake kuna aya za Qur'an, hata nimewahi kukitoa hapa. Huyo bwana pasipo aibu, jamaa wa Kiislamu, jamii, mimi nilikuwa najua ni msomi na mimi sidharau mtu, ametoka na hasira na mjibu bwana mtumishi wa Mungu Salum mpaka anasema hadharani kwa TV, kwa nani yake, channel yake, anasema hiki kitabu si cha uchawi. Oh no. Hata Waislamu wenzako wenyewe wanajua kilichomo ndani uchawi. Lakini wainjilisti na walimu wa Tanzania, karibuni, nitatembelea huko, lakini hiyo si kazi yangu. Kuna wasomi wengi, wainjilisti, watumishi wa Mungu. Hebu angalieni channel yake huyo bwana vile ameelezea hapa. Kama kuna kitu amekamata humo ndani, nakushukuru, lakini kama nimekuchosha bure pia nisamehe. Mimi ni binadamu, lakini nafikiri katika point ya mkanda huu aliyemroga Muhammad ni kabila ya jamaa yake, si Myahudi kabisa, ila ili Wayahudi waonekane ni wabaya. Na siku zote Yesu atatupa ushindi, na siku zote sisi hatuogope uchawi, tutashinda katika jina kuu la Yesu Kristo ali hai. Baba, nakushukuru Mfalme kwa kunipa pumzi nkanena na mtazamaji huyo. Naomba umpe Roho wako Mtakatifu afanye kituo ndani yake, aelewe kwamba tupo katika wakati wa kufukua fukua uchafu uliopakwa watu wako, unaopakwa juu yetu. Tunaomba utupe nguvu, utupe ushindi na tusionekane maadui kila wanapotutafuta waone tu ulinzi wako, maana unaweza Jehova, una nguvu. Tazamaji yuko mikononi mwako na mimi, jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Akipenda Jehova, tukutane wakati mwingine.